Huwa tunalala karibu masaa 6, hatufiki sikukuu nyumbani. Kuanzia hapa hapa Uplands mpaka Mau Summit imeanza kujengwa. Kuna mtu wake alisema hata hakuna wheelbarrow katika hiyo barabara inajengwa. Hii ya Marua, Kenol Marua mpaka Nyeri iko 95%. Ile kutoka Wajir ambao hawajawahi ona lami tangu Mwenyezi Mungu aunde taifa Kenya, ndio hiyo inaendelea, imefika karibu asilimia 60, inakuja mpaka Isiolo, inaunganisha Wakenya. Tuko na mabwawa mwengi, hata Thwake karibu inakamilika pale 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 Ukambani.
Yako wapi? Hiyo sio nyinyi mmeanzisha.
Serikali ni serikali bwana, si ungoje sasa.
Mwenye mmejenga ngapi?
We ukiwa hekla, hii ndio kupatizwa katika siasa.
Unajua hii tabia ndio uko nayo.
Unajua shida ni uongo.
Si Rashid, unajua Rashid,
Lazima uonje dawa
Unataka ataje mabwawa.
unajua Rashid,
pia.
Anataja mabawa yako wapi?
Rashid, Rashid, lazima pia
Wanataka
Rashid,
wakati unaongea pia
uyataje, wanataka uyataje mabwawa.
Uongo ile imejaa kwa hii serikali, ndio
unaonja dawa yenye wewe mwenyewe unapeana.
Rashid, umeuliza serikali tunafanya
Wakenya wamekasirika.
Taja ama
nini?
Sasa wanasema,
Hawa ni kuongea tu, hawa ni kuongea.
zimejengwa kwa hewa. Imejengwa kwa hewa.
anasema kama ulivyotaja barabara hii, barabara hii, taja bwawa hili, bwawa
Iye taja bwawa.
Yeah.
lile.
Kama hii Karimenu hapa Kiambu ishafunguliwa, Thwake karibu inakamilika.
Gani? Gani? Karimenu gani?
Ile iko yeah?
Mwaka gani? Imejengwa toka mwaka gani hiyo unasema Karimenu?
Si serikali ambayo imekuja kumalizia na
Hii hamujalipa wakazi.
ni serikali. Hata hapa ukienda Thika, hapa Thika nikuambie ndugu yangu, hapa Thika ndio hii tunamalizia stadium hapa Thika.
Hii hata hamujafidia wakazi ndio unasema imeharibika. Tembea Cherargei.
Hapa tunapoongea hapa kwa Mheshimiwa Elijah, sijui kama anafika, tuna Talanta, Raila Odinga Talanta Stadium karibu inakamilika.
Tembea Cherargei. Wacha ukaa mahali pamoja kama kisiki, tembea. Hiyo ni mbwawa.
Hiyo si bwawa.
Hiyo ni mbwawa. Wewe sasa nakwambia uongo.
Nimeshataja mabwawa, unajua usikizi, unaongea bila kusikia.
Wewe umedanganya moja hapa.
Ungekuwa unasikia, sikia kwanza.
Rashid, unajua pia huyu wewe unadanganya Karimenu, watu hawajafidiwa wenye wanafaa kuondoka kwenye mashamba.
Kusikia, kusikia na kuelewa ni Siwacha nimalize ndio utakosoa hiyo hoja.
Unadanganya ukiwa na unajua sasa wewe
Rashid, suni protect nimalize.
una protectiwa kivipi?
Suna protect nimalize.
Hebu aonje dawa yake.
Kuna kamusi.
Sisi tukiongea pia kila wakati huwa anakuja anaongea tukiongea. Sasa unaonja dawa, huwa inaonja namna hiyo. Kwa hivyo wakati umepewa nafasi uongee na uweze kuwa wewe
Dawa gani tena, ya malaria ama ya homa?
Kwa hiyo ile bwawa,
Hii ni dawa.
usiharibu pia mtiririko wa mawazo watu wakiongea.
ngoja sasa kwa sekunde, ile bwawa ambalo amelitaja wewe unasema halijakamilika.
Hata wakazi Rashid hawajafidhiwa. Wacha kusema limeisha.
Anaongea mambo ya kufidia.
Hawajapewa. Utajenga bwawa vipi kama wakazi ambao wako na hati miliki hujawapa lipa pesa zao?
Hata hajaanza.
Unajua watu ni waongo.
Eh.
Unajua Rashid.
Huyu Cherargei uongo wake na shetani, labda shetani amekuzidi tu na uongo mbili peke yake.
Lakini
Lakini unajua wewe ukiomba kwa
Kuna sababu una uongo sana.
Rashid,
shetani huwezi kuja kwa kanisa.
Wewe una uongo.
So
Cherargei, taja mabwawa.
si nimesema
Na kama hujui maana mabawa sio mabawa. Labda unafikiria ni ya ndege. Mabawa ni sehemu ambayo kuna maji ambayo imehifadhiwa. Sema hata kama ni mbili, hata sio nyingi.
Si sasa nimekuambia asilimia Thwake
Ametaja kadhaa.
Za uongo.
imekamilika, Karimenu inaendelea pale Sondu.
Thwake ilianzwa kabla hii serikali kuja kwa uongozi. Yale ilisemekana itapewa wakazi wakazi.
Pale Sondu. Unajua Yanga nikubalia nitaje ndio akosoe.
Ashataja alafu uandike alafu
Utaandika, andika kwa umakinifu sana.
Haya, taja, taja.
Sawa.
Yes. Unajua anaongea bila kusikiza.
Taja.
Pale Karimenu kuna Thwake, kuna pale Sondu.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Mtakuja.
Sondu.
Sondu.
Wewe huwezi jua kwa sababu wewe unazunguka kijiji.
Sondu damu.
Unajua huyo hawezi jua kuna tunajenga hapo Kericho.
Cherargei
Hata miradi ya stima.
Alhaji anajua ile
Rashid, ukweli
No,
tunajenga Kericho nani.
useme.
Karimenu imeisha.
Yes, ndio.
Na hiyo maji imefika hata hapa Runda.
Correct.
Hiyo sio nyinyi mmejenga.
Na hiyo sikiza
Karimenu si damu mpya imejengwa.
Si rais amekamilisha.
seneta wangu.
Unajua kuna ukarabati na kujenga bwawa.
Seneta wangu, kumbuka ya kwamba nyinyi wenyewe katika sheria yenu ya Kenya
Yes. Yes.
Hebu hata tungempa nafasi ya maliza kwa sababu narudi kwetu.
Sawa. Lakini wacha nimalizie.
Unajua
Sasa wewe unataka kukatiza mwenzako kufanua.
Ngoja nifafanue kwamba sheria inasema ukija hata hawa nasikiza wakisema hapa wataingia watafanya, hauwezi kufanya lolote bila kumalizia
Malizia. Na hizo projects ni ya wananchi.
Mradi.
miradi ile ule Mheshimiwa Rais aliondoka
Rashid.
Kama vile ambavyo
alianzisha.
Yes, yes.
akifaulu Kirinyaga.
Tulimaliza ya Kibaki, hiyo ndio Uhuru alifanya.
Hata in fact nataka niwatahadharishe watu.
Tumekuja ya Uhuru, ndio maana
Lakini
Mheshimiwa
barabara
Rashid,
Elaji,
zinamalizwa, ndio
usiwache watu wahandae wa Kenya.
Mheshimiwa Elaji, Mheshimiwa Elaji,
Walisema Riggy G alisema mabwawa mpya ambayo
hawadai.
50.
tunajenga kama serikali 50.
Sasa mseme kumalizia.
Naja kwanza na wewe. Naja kwanza na wewe.
Kuna
Nimalizie, sijamalizia.
Naam.
Ulikuwa umeniuliza swala nzito, hoja nzito.
Mimi najua ya kwamba hauwezi anzisha mradi yoyote kabla hujamaliza.
Unajua huyu sasa, Mheshimiwa Beatrice, wakaaji wa
Lakini kuna pia.
Chemesus imemalizika,
Kirinyaga, wakati wa Kirinyaga, wakazi wa Kirinyaga wasimchague huyu akuwe governor kwa sababu atakuja kuacha zile projects ya Waiguru aanze yenye haitakamilika.
Mkono wenu. Mlikuwa nayo? Tunazo.
Hiyo ni tahadhari.
Kwanza kunazo.
Chemusus imekuwa complete. Ulikuwa unaniuliza, wacha nipee mfano tu.
Kwa dakika
Nimetoa mfano ya mabarabara, tumetoa mfano ya SHA, tumetoa mfano ya dams ambazo zimejengwa na zingine zinaendelea na zinakamilika.
Malize.
Tumetoa mfano ya stadia, hata ingine inaendelea hapa. So ikiwa Rais William Ruto ile kitu ambayo ataleta 2027 kuomba kwa heshima ya Kenya na Mwenyezi Mungu amuongezee muhula wa pili ni ile track record ambayo hata uchumi Kenya mzima ina grow at 3.5%. Hapa Kenya the growth of economy ni asilimia 5.
Ni wakati tunasikii bwana. Tunasikia huku
Tumekuwa na zile reserve za dola ambazo tumeweka mbele.
mifuko ya wachache.
So nataka nikuambie
Nitakuja hapo tena. Nitaanza na wewe tena, nitaanza na wewe tena na asante, nitakuja tuanzie swala la uchumi alafu baadaye nimpe nafasi aweze kuzungumzia.